Na NSSF. Kwa nini wengi wanajiuliza NSSF kushiriki kwenye shughuli hii ya Nandy? Na kwa nafasi ya kipekee kabisa naomba niwatambulishe kutoka NSSF hivi sasa. Kabla ya kuwapatia nafasi ya kuzungumza, naomba nitambue uwepo wa ndugu yangu, kaka yangu nipo naye karibu hapa. Yeah. Nipo na mkurugenzi.
Naona yuko vizuri na mkurugenzi
Nipo na mkurugenzi hapa anaitwa Mr. Donald Mahaike ambaye ni mkurugenzi wa TEHAMA kutoka pale NSSF. My brother, karibu sana.
NSSF.
Na imekuwa vizuri kukuona. Lakini pia niko na dada yangu Lulu Mengele, meneja uhusiano kutoka pale NSSF, na mara nyingi tumekuwa tukideal naye mara kwa mara. Iliingia ikatoka. Karibu sana kwenye hili. Na Gea, kiukweli NSSF kushiriki pamoja nasi katika hili, siku za hivi karibuni kulifanyika mabadiliko ya kisheria hapa.
Ndio.
Ushanifahamu, na mabadiliko yalikuwa na dhumuni la makusudi kwa serikali kutoa nguvu au kwa empower zaidi waliojiajiri katika sekta binafsi au waajiriwa katika sekta binafsi kuweza kufurahia mfuko huu wetu wa NSSF. Na sehemu kubwa ambao wamepewa shavu la kutosha tunasema na serikali ni wasanii.
Kabisa. Kujiwekea. Sawa sawa.
Kujiwekea ni wasanii, na kuna wasanii ambao katika tuzo zilizotolewa siku za hivi karibuni zile za sanaa, mojawapo kati ya package zile zawadi zao ilikuwa ni kuingizwa katika mfuko wa NSSF.
NSSF.
Kwa maana moja kubwa kwamba kwa sasa wana nguvu za kuweza kupiga yo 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 yo
Anajua cha kwake kipo pembeni. Safi kabisa.
ikitokea kutokea, kwa sababu kazi ya sanaa haina ustaafu. Wanakaa vipi? Wanaishije? Wasianze kulalamika mitandaoni sasa, nimerogwa. Wana nafasi ya kuweza kufanya kujiwekea kidogo kidogo kwa muda huu wakati wana nguvu, ili ije iwasaidie kwa baadaye.
Wana mfuko wao baadaye.
Lakini haijaishia hapo. NSSF wenyewe atakuja kuzungumza kwa mapana na marefu kwa sababu tuko nao. Zuri zaidi ni kwamba wakazi wa Kigamboni kilio chao kimesikika. Kilio cha wakazi
Wa Kigamboni kimesikika.
kimesikika, na ndio maana hata wao wakaona hapana, haina sababu yoyote ya kukaa kimya. Wameamua kuvunja ukimya na kusema sisi tunashiriki kwenye shughuli na wakazi wa Kigamboni leo hii kuna jambo lenu hapa ambalo mimi sitalizungumza, ila wenyewe NSSF wataliweka kwa mapana na marefu. Yeah, habibi.
Tumkaribishe basi Bibi Lulu Mengele aweze kuongelea fursa iliyotoka kwa wakazi wa Kigamboni na mambo mengine mazuri kutoka NSSF.
Ndio. Na najua kuna swala la nyumba umeambiwa Gea, na hutaki kushirikiana na mtu yote mwingine. Wewe Gea unajikuta nani?
Nitakwambia
Wewe si umekonyeza hapo habari ya nyumba, mimi sina paka kipeperushi huko. Kwa hiyo umeona kama uuchune, yani umeuchuna mwenyewe.
kuhusiana na nyumba Kigamboni. Nilisubiri, nilitaka tu tusubiri tukimaliza nikueleweshe, nikupe mambo mazuri ya nyumba.
Wewe usingenieleweshe.
Wewe nikikwambia.
Karibu sana afisa uhusiano kutoka pale NSSF dada yangu Lulu. Karibu sana.
Asante sana. Sisi NSSF kwa niaba ya mkurugenzi mkuu Masha Mshomba tunashukuru sana uongozi wote wa Clouds Media kwa kuweza kutupa nafasi. Sisi tunasema ni fursa tunapokuwa tunaendelea kusherehekea shughuli nzito ya vijana ambao wanafanya kazi kubwa sana kwenye nchi yetu. Tulisema lazima NSSF tuweze kuwa na Clouds pamoja na vijana wetu Very Nice na Nandy.
Billnass na Nandy.
Hongereni sana. Lakini mtu anaweza ameeleza vizuri sana hapa Musa, kwa nini NSSF tupo hapa. Kwa kweli tunawashukuru sana, mmerahisisha kazi kwetu. Hatuhitaji leo kuongea sana zaidi ya kuendelea kuwapongeza. Na sisi NSSF tunataka Very Nice na Nandy walipokuwa wanafanya vizuri, Nandy alivyokuwa mrembo, basi urembo wake uende pamoja na kujiwekea akiba, kumiliki nyumba.
Ndio.
Kumiliki nyumba. Kwa hiyo sisi NSSF kwa mujibu wa sheria, mabadiliko ya sheria yaliyofanyika mwaka 2018, tumepewa dhamana ya kuweza kuandikisha wanachama wale waajiri wote ambao wameajiriwa kwenye private sector au sekta binafsi, lakini pia vile vile wananchi wote waliojiajiri wenyewe, makundi mbalimbali yote ambayo mtu ana kipato halali, kipato halali mfuko wake ni NSSF. Kwa hiyo tuna makundi mbalimbali, tuna wajasiriamali, tuna bodaboda, lakini tuna kundi wanamuziki ambao ni wasanii hapo kwenye wasanii. Kwa hiyo ni kundi kubwa sana, na ameshaelezea Musa, siwezi kuendelea kurudia, ambapo moja kati ya kitu muhimu ambayo wizara iliona ni kuweza kuwapatia Hifadhi ya jamii na bima ya afya tulishuhudia wote huko.
Ndio.
Kwa hiyo sisi NSSF kundi la wasanii ni kundi kubwa sana. Kwa hiyo tuliona tuitumie hii fursa kupitia na partner wetu mkubwa, partner ambaye ana watazamaji na wasikilizaji wengi sana, Clouds. Sisi NSSF tuliona hiyo ni fursa, tusiiache.
Kweli kweli kweli.
Kwa hiyo tunaendelea kushukuru. Lakini pamoja na hilo tukaona kwamba tutumie fursa, bado ni vijana. Sisi NSSF tuna uwekezaji mkubwa sana tumefanya maeneo ya Kigamboni.
Ndio.
Lakini pia mkurugenzi atakuja kuelezea kuhusu pia daraja. Zamani ilikuwa ukifika pale foleni unasimama, unalipia.
Unalipia.
Tukasema hapana, tuje na mifumo ili mtu anapolipa kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi anapita tu.
Asante, asante,
Anapita tu.
Na mtashuhudia
asante. Yaani mnakuja na bando lenu sasa, bando la Kigamboni linaitwa.
na bando letu, bando la Kigamboni. Na ameongea mdogo wangu hapa Steve Nyerere, ameelezea jinsi ambavyo shughuli mbalimbali zitakazofanywa. Mwenyekiti wa kamati ambaye hajawahi kukosea Steve Nyerere Mengele, lakini Steve Nyerere
Naomba uiweke wazi kwamba ni undugu pia, mpo kwenye kamati wote pia.
lakini sisi wote majembe tunapambana
Mnapambana.
Sawa.
kabisa, hatujawahi kushindwa na hatuwezi kushindwa.
Ndio.
Atakapo mwenyekiti atakapokuweza kumuongoza Berry Nice pamoja na Nandy kwenda kushuhudia uwekezaji.
Nandi.
Leo tuko Clouds, lakini tutaitumia hiyo fursa waweze wao, wako vizuri sana, watanunua nyumba, lakini pia vile vile kupitia wao lile kundi kubwa kabisa la wasanii wanaofanya vizuri, ili waweze kutumia hiyo fursa, na sisi kupitia hawa Steve, na hakika kwamba zile nyumba zitaisha, nafikiri labda inaweza kawa kabla ya harusi. Kwa hiyo na tutampa nafasi. Kwa hiyo tumeona sisi NSSF hii ni fursa kwenye upande wa uwekezaji, upande wa kupita. Unajua muda ni mali sana, muda haurudi. Kwa hiyo ndio maana leo NSSF tukasema hii tuitumie vizuri kabisa.
Kabisa.
Na hapa hapa hata pia wanahabari tutafanya hapa mambo ili muweze kushuhudia. Kwa hiyo kesho wakati tunapita pamoja. Kwa hiyo tunaendelea kushukuru Clouds.
Asante. Haya.
Asante sana.
Asante sana Bi Lulu Mengele kwa ufafanuzi wako.
Ndio.
Nafikiri wanataka kupewa balozi wa kuuza nyumba kule pande za Kigamboni maharusi.
So nataka kupewa ubalozi.
Ndio ashakabidhi.
Shughuli ishaisha.
Wanaenda shughuli imeisha hiyo.
Yaani hapa kuna mengineyo tu yanafuata tu huko nyuma ya pazia, lakini shughuli ishaisha. Ndio maana NSSF wako hapa mbele na hawa ni mabalozi wazuri kiukweli kwenye kutangaza uwekezaji huu ambao kila mmoja inapaswa aishi katika maisha ambayo upo